Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa nafaka katika soko la Tandale, Dar es Salaam wameeleza hamu yao ya kufanya biashara katika soko jipya linalojengwa sokoni hapo kutokana na adha wanazopitia kwa sasa, ikiwemo maji kuingia kwenye biashara zao na jua kuwa kali zaidi maeneo wanayofanyia biashara kwa sasa. Kurasa imefika katika soko la Tandale, Dar es Salaam, ambapo mbali na kujua hali ya biashara ya bidhaa ya maharage, kwa sasa wafanyabiashara hao wametoa yao ya moyoni, huku katibu mkuu wa soko la Tandale akisema wamekuwa wakifanya biashara nje kwa zaidi ya miaka 4 sasa, hivyo ni hamu ya wafanyabiashara wote kuhamia soko jipya kutokana na changamoto wanazopitia wakiwa nje.
Hii ni tani 30 ya mchele. Ninapozungumzia tani 30 hizi ni gunia 300 za mchele. Sasa hizi gunia 300 za mchele usalama wake ni mdogo. Hivi ninavyokuambia hapa, kwanza chini kuna titia. Alafu sasa zikinyesha mvua, mfano kama sisi tuko majumbani usiku, usalama ni mdogo sana. Yaani unakuwa unaweza kutoka sana ukachukua pikipiki saa 8 usiku uje kuangalia mzigo wako. Sasa hii ni kero. Tunaomba serikali kwa sababu wametujengea soko, lakini soko lenyewe kila siku tunasikia dana dana, mtaingia kesho, mtaingia kesho kutwa, mtaingia kesho na mtaingia kesho kutwa. Watu waambie lini tunaingia huku ndani.
Sisi tunahamu sana kuhamia kwenye soko jipya, lakini kwa sababu kutokana kila kitu kinachokwenda na mfumo wa serikali hatuwezi kuwaforce, ila tunawaomba watufanyie hima tupate kuingia ndani, kwa sababu huku nje tunapata madhara kidogo.
90% tunaweza kusema limeshakamilika. Ni finishing ndogo ndogo ambazo watu kama unaona wanapanga hizo ruvasi, safari ndogo ndogo chini. Bado kuna kuchimba kisima kwa sababu inahitajika, jengo ni kubwa, inahitajika tuwe na maji ambayo ni ya uhakika zaidi, tusitegemee tu maji ambayo labda ni ya DAWASCO peke yake. Kwa hiyo kwa hilo ndio linalosababisha kwamba bado hatujaanza kulitumia, hatujaingia humo ndani. Lakini tarajio lilikuwa hii Januari tungeingia, lakini tumefeli hapo. Tumeambiwa hii February inaweza ikawa isiishe, tukaingia. Kwa hiyo ndio tunategemea kwamba liishe tuweze kuingia. Lakini maendeleo ni mazuri kwa kweli. Yeah.
Tuendelee na Kurasa. Kutokana na mabadiliko ya teknolojia kwa sasa, kwa watu wengi wa mijini wamesahau kutumia vifaa vya asili katika kupikia chakula, hali inayosababisha kupoteza utamaduni wa asili. Wakizungumza na Kurasa kwa nyakati tofauti, wafanyabiashara na wananchi wa Dar es Salaam wamesema hali hiyo pia inachangia hata biashara ya vyungu na majiko ya mkaa kuzorota.
Natumia sufuria na jiko na gesi pia, kwa sababu pale ninapoishi kwa kweli chungu hakipo hata kimoja. Wanatumia masufuria kwa wingi sana. Na washauri watumie chungu, maana chakula cha kwenye chungu ni cha moto, sio kama cha kwenye sufuria.
Na washauri watumie vitu vya asili. Ukipikia kitu cha asili, chakula kinakuwa kizuri, kinaiva vizuri na kinakuwa kina ladha. Ulimbukeni wa kuiga vitu vya kigeni. Ujanja kupikia chakula kiive taratibu kwenye jiko la mkaa au kwenye jiko la kuni, sio kwenye jiko la gesi.
Sasa nasema kwenye sefuria ya chungu unaambulia kupata madini. Ukitwangia kwenye kinu na kwenye kuna madini moja hapo, kwa sababu kule hakuna sumu aina yoyote, kwa sababu ule mti kuna dawa. Kile chungu, ule udongo unaopimia mle vile vile ni dawa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wanaoishi pembezoni mwa wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza wameiomba serikali kusogeza huduma za afya ili waondokane na adha ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma za maji na umeme. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema kuwa ni changamoto hasa kwa wanawake wajawazito wanapojifungua hulazimika kubeba maji ya kuoga kutoka majumbani mwao, hali inayosababisha baadhi yao kupata changamoto wakati na baada ya kujifungua.
Mtu unampata ni mgonjwa, labda ameishiwa maji, kuja kumfikisha Sengerema, unaenda kwenda kumfikisha mtu ameshachoka, matokeo yake walikuwa wanafariki hata njiani sababu ya usafiri na ulikuwa wa shida. Mama mjamzito akimaliza kujifungua anakosa hata maji yale ya kujisaidia, labda kuoga, mpaka mnatuma mtu ana hela, unamwambia nenda kanunue maji ulete ufulie hizi nguo.
Hatukuwa na maji muda mrefu, tulikuwa watu wanaondoka saa 11 kurudi saa 2. Maana yake hata uendelezaji wa kilimo ulikuwa hafifu, kwa sababu mwingine anahangaikia maji tu pasipo hata kufanya kazi.
Tukawa tumeanzisha huu mradi ambao unaitwa mradi wa kupeleka umeme katika vituo vya afya na pampu za maji vijijini. Mradi huu unafikia jumla ya vituo vya afya 57 katika mikoa yote ya Tanzania bara pamoja na pampu za maji 363 ambazo zimesambaa katika mikoa mbalimbali ya Tanzania.